Asubuhi kutoka Gilgali. Naomba nitumie nafasi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuwakaribisha kimaalum sana katika kipindi cha asubuhi ya leo. Kama ambavyo imempendeza Mungu kutupa afya na uzima na kutupa kuamka salama, ninajua kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba atuongoze katika siku nzima kwa neno ambalo litatupa dira ambayo tutakwenda kulipata asubuhi ya leo toka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, na kisha tusome mstari wa 12 mpaka mstari wa 10. Nitasoma. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti kwa Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha asubuhi ya leo cha Morning Light, niweze kusema nanyi juu ya ujumbe ambao unatueleza habari ya kupanda mbegu wakati wa uhaba. Panda wakati wa uhaba. Mara nyingi sana wote tunafahamu kwamba wakati wa uhaba watu wengi wanafikiria wale si kupanda. Watu wengi wanafikiria kufanya jambo ambalo litakutana na haja zao za muda huo, si haja za nyakati zingine zijazo. Watu wanafikiria mambo ya nyakati zijazo wakati kumetokea utele, lakini kwenye uhaba watu wanaangalia namna gani watatue tatizo lililopo, washughulike na haja iliyopo, na kwa hiyo kila wanachokipata kinatumika kwa haja ya wakati huo, hata kama ni fedha. Wakati wa uhaba watu wafikirii habari ya nyakati zijazo. Hela yoyote ndogo wanaoipata ni kwa ajili ya kutatua tatizo la muda huo, la saa hiyo na la wakati huo. Kama ni chakula, ni chakula ambacho kinatumika kwa haja ya wakati huo na kwa muda huo. Watu hawafikirii kupanda wakati wa uhaba. Lakini kuna siri katika Mungu. Watu wote ambao wametokea kuwa wakuu ni wale ambao Mungu aliwataka kupanda wakati wa uhaba na wakawa tayari kupanda wakati wa uhaba. Hata kwenye makanisa watu hutoa sadaka nzuri wakiwa na fedha nyingi au wakawa na vitu tele. Wakiwa na kidogo, wengine muda wa sadaka wanaukimbia, wakati wa kutoa sadaka wanaukimbia. Kwa sababu nadhani kwamba inahalalishwa mbele za Mungu kwamba Mungu anaelewa kwamba wakati wa uhaba ni wakati wa kutokupanda. Lakini nataka nikwambie watu wote ambao walikuja kutokea kwa wakuu ni watu ambao walijifunza kupanda wakati wa uhaba. Mfano mmojawapo ni huu ambao tumeusoma sasa hivi. Huyu mtu anaitwa Isaka. Maandiko yanasema kulitokea njaa nyakati hizo katika nchi ile ambayo baba yake alimwacha wakati baba yake ameshafariki, alikuwa anaitwa Ibrahimu. Lakini kulitokea njaa kubwa nyakati za Ibrahimu. Ibrahimu akaenda kutafuta msaada wa chakula Misri. Wakati huu Isaka naye akataka kufanya jambo kama lile lile ambalo baba yake alilifanya, akataka kuelekea Misri. Lakini Mungu akakutana naye, akamtokea, akamkataza, akamwambia usishuke kwenda Misri, kwa sababu nitakubariki kwenye hii nchi ambao nimekuonyesha kwamba utaikaa, nitakustawisha humo. Wakati huo ni wakati wa uhaba, na yeye mwenyewe anakusudia kwenda Misri kutafuta angalau hali nzuri kidogo. Hana kitu. Maandiko inasema aliposikia neno la Mungu linalomwambia kukaa kwenye nchi, akajua kukaa kwenye nchi si swala la kukaa na kusubiri ahadi za Bwana. Kuna watu wengi wanasahau, wanadhani kwamba Mungu akiongea mambo yanatokea automatically. Kuna mambo Mungu akishasema lazima mtu afanye jambo ili mambo Mungu aliyosema yatimie. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu alimwambia kaa kwenye nchi hii nitakubariki. Lakini nitakubariki namna gani? Alibidi ajue kwamba ni nchi ina uhaba, ni nchi ina njaa kwa sasa, na nitaka kwenda Misri kwa ajili ya kutafuta angalau hali bora zaidi. Lakini Mungu amesema atanibariki kwenye nchi hii. Mungu amesema ataniinua kwenye nchi hii. Mungu amesema atanifanya kuwa tajiri kwenye nchi hii. Nafanyaje? Kidogo alichofanikiwa kukipata, kidogo ambacho kilikuwa ni akiba yake ya matumizi ya wakati wa njaa, maandiko anasema akaamua kukipanda kwa mbegu. Nami nilosoma nafundisha kupanda wakati wa uhaba. Maandiko anasema akapanda kidogo kilichokuwepo katikati ya njaa, wakati watu wanakula hata kitu ambacho kingekuwa mbegu, yeye akapanda hata kile ambacho kingekuwa chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nirudie sentensi, wasikilizaji mnisikilize vizuri. Katika kipindi cha uhaba watu hula hata kile ambacho kingekuwa mbegu, lakini Isaka wakati wa njaa, wakati wa uhaba, akapanda kuwa mbegu hata kile ambacho kingekuwa chakula. Haleluya! Akakipanda kile ambacho kingekuwa chakula. Alipokipanda, maandiko anasema mwaka ule akavuna mara 100, vipimo 100 kwa kila kipimo kimoja cha mbegu alichopanda. Maana yake Mungu akatimiza neno lake, kwa sababu Isaka ametumia kanuni ya kupanda wakati wa uhaba. Watu wanaotazamia wapande wakati wa utele mara nyingi sana hawezi kubadilisha historia, hawezi kufanya kitu kipya kwenye maisha yao, na wala hampi Mungu fursa ya kufanya kitu kipya kwenye maisha yao. Watu wote ambao Mungu amewapa baraka za ziada ni wale ambao wamejua siri ya kupanda wakati wa uhaba. Wote mnafahamu habari ya mwanamke Msarepta ambaye Eliya alimwendea. Mungu amemtuma, Mungu amemwambia kabisa, nenda Sarepta, nimeandaa mjane akulishe. Lakini mjane mwenyewe hana chakula hata yeye. Unaona utendaji wa Mungu jinsi ulivyo. Mungu anatuma mtu na anamhakikishia, nimekuandalia mtu wa kukutunza, wa kukulisha huko, wakati yule ambaye yeye mwenyewe ametumiwa mtu akamlishe hana chakula. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini Mungu alikuwa anafuatilia jambo linaloitwa kupanda wakati wa uhaba. Haleluya. Anamtaka mwanamke afanikiwe wakati wa uhaba. Kwa akampelekea mtumishi wa Mungu amlishe wakati wa uhaba. Na mtumishi wa Mungu alipofika mahali pale akasema, nimekuja kwako, nimeelekezwa na Mungu nilishe. Mwanamke akasema, sina cha kukulisha, tuna mlo wa mwisho mimi na mtoto wangu, tukishamaliza tunangoja kufa. Elisha akamwambia, huo mnauita mlo wa mwisho, nipe mimi kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Panda wakati wa uhaba, utavuna tele na utabadilisha historia. Utavuka mahali ambapo wengine hawavuki, kwa sababu umejua siri ya kupanda wakati wa uhaba, mahali pa uhaba. Mwanamke akalitii lile neno, akaenda akapanda mkate wake wa mwisho, akaupanda kwa Eliya. Eliya kaula kwanza, na maandiko anasema aliporudi kuangalia lile debe ambalo lina unga, akakuta ule unga alikuwa ameutoa umesharudi tena. Eliya ameula na bado umerudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ile chupa ya mafuta ambayo ameitumia kutengeneza ule mkate aliokula Eliya, nayo imetumika tayari, haina mafuta. Aliporudi tena akakuta mafuta bado yamo. Na kila siku siri ikawa hiyo hiyo, kila kichukua maadamu yeye atakula na Eliya atakula. Ukishaliwa na Eliya unarudi kwenye chupa, unarudi kwenye debe, mafuta yarudi kwenye chupa. Akishakula pamoja na Eliya, akirudi tena kwenye debe lake, ule unga walioula umerudi tena, na yale mafuta aliyotumia yamerudi tena, kwa sababu ilikuwa ni siri ya kupanda wakati wa uhaba. Yesu anazungumza mwanamke ambaye alikuwepo kwenye ibada moja ambayo Yesu alihudhuria, halafu akahudhuria kipindi cha utoaji sadaka. Na Yesu akaenda akasimama mahali wanapotoa sadaka kwenye sanduku la hazina. Yesu akasimama pale, anaangalia kila mtu anavyoweka sadaka.
Akaona watu wote wanaweka sadaka kutoka katika utele walionao, wanaweka vichache ambavyo machoni pao vinaonekana ni vingi, lakini machoni pa Mungu ni vichache, kwa sababu wametoa hivyo vichache mahali ambapo hapana uhaba. Lakini mwanamke mmoja katika uhaba wake akatoa senti 2 ambazo zote ndizo ilikuwa fedha yake yote, akazipanda katikati ya uhaba, akapanda mbegu senti 2 ambazo kwa ndio fedha yake yote. Yesu akaita wanafunzi wake akawaonyesha, mnaona mwanamke yule anayekwenda yule, huyu ametoa kuliko wote, maana ametoa hazina yote, amepanda kwenye uhaba. Jina la Yesu libarikiwe. Na siri ya yule mwanamke ikatangazwa mpaka leo tunahubiri. Kuna mtu mwingine alikuwa na chupa ya mafuta ya thamani, na ni hiyo tu anayo. Alipoona Yesu ametembelea kijijini kwao, akaenda kaipanda yote, na Yesu akasema kila itakapohubiriwa Injili, hili tendo la huyu mwanamke litatangazwa, kwa sababu ametoa kitu cha thamani, na ndicho pekee cha thamani alikuwa nacho kuliko vyote alivyo navyo. Jina la Yesu libarikiwe. Iko nguvu ya ajabu katika ufalme wa Mungu. Kuna baraka za ajabu, kuna utajiri wa ajabu, kuna ukuu wa ajabu. Maandiko yanasema Isaka akawa mkuu sana, kaanza kuwa na miradi mikubwa katika mazingira ambayo kila mtu anaishi kwenye uhaba. Kaanza kufuga kondoo wengi, kafuga, kalima mashamba mengi, kawatajiri wa mashamba, kawatajiri wa mbuzi na kondoo na ng'ombe. Jina la Yesu libarikiwe. Akawa ni mkuu sana mpaka Wafilisti, maandiko anasema wakamhusudu. Baadaye wakamwambia, wewe ni mkuu kuliko sisi, kwa nini usiondoke katikati yetu? Umeshatuzidi mno. Lakini kilichofanya wazidi, alipanda mbegu wakati wao wanasema tunakula mbegu, maana hakuna chakula. Wakati wao wanakula mbegu wakati wa njaa, yeye alipanda mbegu wakati wa njaa. Baada ya siku chache wakaanza kusema wewe ni mkubwa kuliko sisi. Mungu akubariki, akufanye mkuu kwa siri ya kujua kupanda mbegu wakati wa uhaba. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba nikubariki asubuhi ya leo kwa sababu umeleta siri ya ajabu ambao wote watakaoishi watafanikiwa, wote watakaoiendea watastawi, wote ambao wataitumia watakuwa matajiri wa rohoni na wa mwilini. Katika baraka za rohoni na baraka za mwilini hawatapungukiwa. Nami naomba mpe neema kila mtu kuishi siri hii katika jina la Yesu. Amen.